Mwalimu John Chang'a alikuwa kiongozi wa mechi katika uwanja wa Gwasabaka wakati aliposhambuliwa na shabiki kipindi cha mapumziko mafupi. Walioshuhudia kisa hicho walisema refari alifutilia mbali bao lililokuwa limefungwa baada ya mchezaji kucheza visivyo uwanjani kabla ya kufunga. Uamuzi wa Chang'a uliwaudhi mashabiki wa timu iliyoathirika na baadhi wakaanza kumzomea. Maafisa wa polisi wa kaunti ya Kisii nchini Kenya wanachunguza kisa hicho ambapo shabiki wa soka alimshambulia na kumuua refa wakati mechi ikiwa bado inaendelea. Walioshuhudia kisa hicho walisema refari alifutilia mbali bao lililokuwa limefungwa baada ya mchezaji kucheza visivyo uwanjani kabla ya kufunga bao. Hatua ya Chang'a kufutilia mbali bao hilo liliwaudhi mashabiki wa timu iliyokuwa imeathirika na baadhi wakaanza kumzomea vikali refari huyo. Katika hali hiyo, inasemekana mmoja wa shabiki alimgonga na kumuumiza ambapo refa huyo alianguka chini akilia kwa maumivu. Naibu chifu wa eneo la Nyakambati Aleti Muchiri alisema mshukiwa amekamatwa na anazuiliwa huku uchunguzi zaidi ukiendelea. Muthiri alisema refa huyo ambaye alikuwa mzee alikimbizwa katika hospitali baada ya kushambuliwa, lakini alipowasili madaktari walithibitisha kuwa alikuwa amekata roho. Nikimnukuu naibu chifu Muchiri anasema kuwa tuliarifiwa kuwa mmoja wa shabiki hakufurahishwa na uamuzi uliofanywa na akaingia uwanjani kwa fujo ambapo alimshambulia na kumjeruhi msimamizi wa mechi. Amekamatwa na maafisa wa polisi wanachunguza tukio hilo. Kwanza alishambuliwa na wachezaji kabla ya mashabiki kuingia uwanjani. Hata hivyo, siwezi kusema aliuawa na shabiki. Uchunguzi wa kina unahitajika kwani kisa hichi kilitokea kwa haraka sana na kulikuwa na mvutano. Mwisho wa kumnukuu naibu chifu Muchiri. Hata hivyo, Muchiri alisema kuna uwezekano mdogo mno refa huyo aliuawa na wachezaji kwani tukio hilo lilifanyika wakati wachezaji walikuwa mapumzikoni. Nikiripoti kisa hichi cha shabiki wa soka kumshambulia na kumuua refa kutoka kule Kenya, mimi ni Jackson Fanuel.